Homicide detectives will return to court on the 13th of January.
Buda, kwani ni documentary? Unalala chini?
Simu yangu ashiki.
Kulikuwa na ujumbe ama habari ambayo nilikuwa nimewaelezea hapo awali na ni ya mtu tuseme anonymous. There was an anonymous reportee alieleza kwamba ana habari na anajua Brian aliuawa na anajua alikozikwa. Ikapelekea kwamba habari hii ikifika pale lazima ifanye nini? Ichunguzwe. Na ndio maana wale wakaenda wakachukua court order, kisha wakapewa oda ya kuchunguza mazingira yote ya Lake Nakuru National Park yote kwa jumla. Na kisha niseme hivi kwamba uchunguzi huu umepewa muda, ni muda wa siku 90. Kwa hivyo sisi tunatarajia kwamba ndani ya siku 90 wale maafisa wa ujasusi watakuwa pale ndani, watafanya uchunguzi wao, ikiwezekana tukipata miili watafanya exhumation, DNA tests zitafanywa na mambo kama hayo. Tuko hapa katika makao haya ambapo familia ya Brian Odhiambo wanaishi, na tuko hapa kutoa habari hii kwa wanahabari na kwa taifa nzima ili mjue yale yaliyojiri kuhusu kesi ya Brian Odhiambo. Mimi ni wakili wa familia ya Brian Odhiambo pamoja na mashirika ya haki za kibinadamu ambayo ni IMLU, Vocal Africa na Gaplink International. Brian alipotea kwa njia zisizoeleweka mnamo tarehe 18 mwezi wa Januari mwaka wa 2025, na inaaminika alikuwa amekamatwa na maafisa wa KWS wa Lake Nakuru National Park. Na hivi tunavyosimama hapa tumepata habari credible intelligence kwamba kuna uwezekano kuwa Brian aliuawa na kisha akazikwa pale katika ile mbuga ya wanyama ya Lake Nakuru. Na kwa sababu ya intelligence hii, Jumatatu ndugu zetu wa kitengo cha ujasusi wa makosa ya jinai, that is Homicide Directorate, waliweza kwenda mahakamani wakapata order ya mahakama inayowaruhusu waingie pale Lake Nakuru National Park kama vile walivyoingia pale eneo la Shakahola, wafanye uchunguzi wa kina, hata wakiweza kupata miili ama hata mwili wa yeyote pale wafukue, wafanye DNA ili wale ambao ni washukiwa wachukuliwe hatua ambayo ni hatua ya kisheria. Sasa hiyo jana tuliweza kwenda pale ili kuimplement ile order, na DCI walituelezea kwamba jana, kwa sababu ilikuwa siku ya kwanza ya kuingia pale, ilikuwa siku ya kufanya wanachokiita administrative work. Ingawa kulikuwa na pingamizi kidogo hapa na pale, tuliarifiwa kwamba mama wa taifa atakuwa pale katika park na kisha ingekuwa gumu kidogo kuingia, lakini baadaye jioni, ingawa mvua ilikuwa imeanza kunyesha hivi midaa ya saa 10, tuliweza kuingia pale. Ilikuwa mimi mwenyewe na wale majasusi na mmoja wa familia ya Brian. Sababu ambayo tumeitisha kikao hiki cha wanahabari ni kwamba familia na wale wa mashirika ya haki za kibinadamu wanahofia kwamba kasi ambayo uchunguzi ule unafanywa ni kidogo sana. The speed is quite slow in implementing the order, kwa sababu kuna uwezekano kwamba wao wanaochunguzwa wako in charge ya KW, wako in charge ya ile national park, kisha tunachukua muda kufanya ile investigation. Kuna uwezekano kwamba wanaweza kuinterfere na ushahidi, evidence and all that. So tumeitisha kikao hiki Kusitisha na kwa kina kuuliza wale ambao wamepewa nafasi hii ya kufanya uchunguzi, maafisa wa kitengo cha ujasusi, wenzetu wa ODPP, ndugu zetu wote ambao wamehusika katika hii kesi, wetu wa KWS, wafanye haraka ili kusiwe na kuchelewa. Vile vile tumeitisha mkutano huu ili kuzungumzia swala ambalo linahusiana na hii kesi kwamba wale ambao walikisiwa ama they are suspected kuhusika katika kupotea kwa Brian Odhiambo, hivi sasa tunavyozungumza, tuna habari kwamba bado wako kazini. Tunawashukuru wenzetu wa Kenya National Commission on Human Rights, kile kitengo cha kikatiba ambao wanahusika sana na maneno ya haki za kibinadamu. Nina habari kwamba wameweza kumwandikia mwanasheria mkuu Mheshimiwa Dorcas wakiuliza au atupe advisory ama apatie KWS advisory kuhusu utendakazi wa wale ambao ni washukiwa. Tunajua kwamba katika hii nchi yetu kuna sheria. Wewe umeshukiwa kufanya uhalifu, kisha wewe unaendelea kutumikia wananchi, itakuwaje? Tunauliza kwamba pia ile advisory itolewe kwa haraka, wale ambao walihusika sasa hivi tunatarajia kwamba wangekuwa hata interdicted, lakini ajabu ni kwamba wanachunguzwa, lakini wako bado kazini. Ni kinaya, ni washukiwa wa kupotea kwa Brian Odhiambo, lakini wao wako kazini kana kwamba hakuna ambacho kimetendeka ama kinaendelea. Na mwisho tunajua kuwa pia mnamo mwezi Mei tuliweza kuandikia seneti na hata bunge, members of the National Assembly, bunge la kitaifa, kuwauliza waje pia wao, kwa sababu hili ni jambo ambalo lina concern, national concern. Tulikuwa tumeuliza waje wafanye uchunguzi. Tunaripoti kwamba wao walishatuandikia wakasema they are seized of the petition, lakini ajabu ni kwamba tangu June mpaka sasa hivi hawajatembea kule, hawajapatia familia na hata sisi ambao ni stakeholders hawajatupatia mwelekeo zaidi wa yale ambayo wanayafanya kuhusiana na kesi ya Brian Odhiambo. Sisi tunauliza pia seneti na bunge la kitaifa, chukulia swala hili kwa uzito. Brian's case is not just an individual's tragedy. Si tragedy ya mtu mmoja. Kupotea kwa Brian pale si tragedy ya mtu mmoja, inahusu Wakenya wote kwa jumla, inahusu wakaazi wa eneo hili la Kivumbini, eneo ambalo linazunguka mbuga ile ya wanyama ya Lake Nakuru National Park.
So I'll be very brief. It is indeed extremely deplorable that in Kenya today, a few fish like this are held with more regard, are more valuable to our security agencies than human beings. Brian Odhiambo lost his life because of a few fish like this, and he is no more. His life snatched away, his family searching until today because of a few fish like this. They say a society is not judged by how it treats the powerful, the politically correct, and the mighty. But a society is judged by how it treats the weak amongst them, the poor amongst them, and the vulnerable amongst them. If Kenya today is to be judged by the case of Brian Odhiambo, then Kenya is a rotten society. If our security agencies today were to be judged by how they have treated the case of Brian Odhiambo, then the security agencies are a rotten security agency. And we are saying, as a community, as a people, as Kenyans, we will continue to stand together until justice is done for Brian Odhiambo.
And to stand together to support the sentiments of counsel who has spoken here before me. We are appealing to anyone out there who has information that could help us in unraveling the case of Brian Odhiambo, please come forward. We know some people may be scared right now. We know there are people out there who can help us crack this case, but we need you to come forward and we will ensure that you are protected. So anyone who has information, please reach out to us, please reach out to Wakili, and we assure you that you will be safe and no harm will come to you, but you will help us unravel this case. Thank you very much, and we welcome Wakili to read the statement.
Okay. Mine would be very brief. If you all recall, just a few days ago, the park was open to all. You remember that day? And when the park was open to all, people were supposed to go and enjoy themselves within the park. But then we don't know if this could have been the informed information that people do not go to the park. Now, from what our joint statement has indicated is that there's something that was sinister in the park that has brought the homicide to come to Lake Nakuru National Park to see if we can be able to exhume. This is a confirmation that something is wrong somewhere, and that's why the citizens were denied the chance to get into the park. So what we are calling upon the people of this area and Nakuru in large is that do not go to sleep. We have to work on this. Today it's Brian, tomorrow it might be you. So we'd want you to remain alert. If you see anything around here, please, we have different channels. Just let us know. Personally, when I went to the Senate and when we put this letter in the Senate, we are happy that we got that response dated date 11th of July. And now if this is going to happen, then they are going to come on the ground. The day they will come on the ground, we'll expect you guys to come in your numbers so that they see the seriousness of this matter. And that's all I can say for now.
Cheers. My name is David Kuria. I'm a human rights defender here, presenting IMLU. What we can say is that the progress which has been explained by our lawyer, we appreciate what the far we have gone, and we also appreciate the citizens of Nakuru for coming and supporting the family. What we are saying is that this Lake Nakuru is a crime scene, and the cases which have been reported here, there are more than 10 people who have died here and 2 people who have also gone missing. We had also Stingo. So we hope the homicide team will uncover all those deaths which have been happening in Nakuru, because 10 of them have been reported to us, and we also know there are those also who have not shied of reporting to us. That's all.
Oh my God.
Western.